Enzi yako. Harufu yako yaenea pande zote. Toka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. Kutoka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. O Bwana waweza, waweza Bwana, waweza, waweza Yesu, Bwana waweza, waweza Bwana, waweza. Hey. Hallelujah. Watosha Bwana, watosha Yesu. Hey. Shuhuda zako, ajabu zako zinanifurahisha. Ahadi yako na neno lako.
Ninakusalimia mtakatifu wa Bwana, mtumishi wa Mungu, mwanafunzi wa Yesu asubuhi ya leo katika jina zuri sana, jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Leo ni tarehe 22 mwezi huu wa 11 mwaka wa 2021, ambao tunamshukuru Mungu sana kwamba tumeanza wiki mpya na tunaanza asubuhi ya leo pamoja na Bwana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya uzima. Ninakushukuru wewe unayesikiliza, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru kiongozi wetu na baba yetu wa nyumba hii na madhabahu hii, mchungaji wetu Dr. Huruma Nkone, pamoja na mama ambaye ni mtumishi mwenza pamoja na baba, Mama Joyce Nkone, kwa nafasi hii ya kusimama katika madhabahu hii asubuhi hii ya leo. Asubuhi ya leo tunakwenda kushirikiana pamoja neno la Mungu na pia tutakuwa na maombi kwa pamoja. Neno la Mungu ambalo tunakwenda kushirikiana nalo ni kutoka katika Waebrania, kitabu kile cha Waebrania mlango ule wa 11 na mstari ule wa 17 na mstari ule wa 18. Waebrania 11 mstari ule wa 17 na mstari wa 18, nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunazo sababu nyingi mno za kuja mbele zako kwa mioyo ya shukurani kwa kutupa siku hii ya leo na kuanza pamoja na wewe. Asante Bwana kwa ajili ya zawadi ya uzima. Asante Mfalme kwa ajili ya mtu huyu ambaye Bwana yuko chini ya sauti hii. Ninakusihi Mungu Roho Mtakatifu ukanitumie kama upendavyo, sawasawa na uhitaji wa mtu huyu anayesikia. Sema na watu wako Bwana kupitia sauti hii, nami ninashuka mbele zako ili watu wako wakusikie wewe. Unapokwenda Bwana kutuinua, unapokwenda Bwana kutupa hatua nyingine katika imani tuliyo nayo sawasawa na neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunajiacha mikononi mwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumelisoma neno hili linalotoka kwa Waebrania mlango huu wa 11 ambao ni mambo yanayohusu imani. Tumekuwa na mwezi wa imani, mwezi huu wa 10 na mwezi huu wa 11, na tukaamini kwamba imani tuliyo nayo inaweza ikavuta ikaleta miujiza ya kimungu maishani mwetu. Siku hii ya leo tunayo thimu au tunacho kichwa cha somo letu ambayo itakuwa somo letu litakuwa linasema Pale imani inapopimwa, pale imani inapopimwa. Na labda katika utangulizi wangu niseme kwamba tunafahamu kabisa watu mainjinia, labda wahandisi, hasa wale wanaoshughulika na vyuma, kabla ya kuanza kuvitumia vyuma kwa kazi ambayo imekusudiwa, vyuma hivyo huwa vinapimwa kwanza kuona kwamba je, vinaweza vikafanya kazi ile iliyokusudiwa. Na mara nyingi kipimo hiki kinachopimwa au kujaribiwa huku kunakojaribiwa kwa hiki chuma inakuwa ni mzigo unaokuwa mzito zaidi kuliko kazi ambayo itafanyika kila siku. Kwa hiyo chuma hiki tunajua kwamba kwanza huwa kinaandaliwa na pia kinaondolewa mabaki yote kwa kupitishwa kwenye moto mkali sana, na sio moto wa mara moja, inaweza ikapitishwa moto mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mpaka huyu mhunzi aone kwamba chuma hiki kimekaa sawa sawa, na ndipo ambapo huweza akatengeneza chombo kile kinachotakiwa kufanyika, kama ni chombo cha kubeba mizigo, kama ni chombo labda cha kutengeneza daraja, kama ni chombo kitakachokwenda kutengeneza trekta, basi chombo hiki hutengenezwa sawa sawa na vile mhunzi anavyoona. Lakini kabla hata ya kwenda kuweka kwenye daraja, kabla ya kutengeneza lile gari au lile trekta, chuma hiki hupimwa pia kwa kuwekewa ule uzito ambao labda utazidi kidogo kuliko uzito wa daraja lile au uzito wa kazi ile itakayofanyika. Hii inaitwa kupimwa au inaitwa kujaribiwa, kuona kwamba je, kazi inaweza ikafanyika kwa chombo hiki kilichotengenezwa. Hali kadhalika maisha ya imani kwa Mungu hupitia vipindi vya kupimwa, vipindi vya kujaribiwa, vipindi vya mitihani, ili tuweze kuwa tayari kwa ajili ya ile kazi kubwa ambayo Bwana ametupa kuifanya, ili Bwana apate kujitukuza kwa makusudi yake mwenyewe kupitia wewe mtumishi wa Mungu, kupitia wewe mfuasi wa Yesu, kupitia wewe mwanafunzi wa Kristo. Kitabu kile cha Yakobo mlango ule wa kwanza mstari wa pili unasema hivi. Yakobo 1:2, tutasoma 2 mstari wa pili, wa tatu na wa nne. Anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Neno pale majaribu ingeweza kuwa mitihani au vipimo mbalimbali. Mstari wa tatu anasema, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huileta saburi, huleta saburi, na saburi iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Kwa hiyo anasema furahini kwa sababu tunapojaribiwa lile jaribu au tunapowekwa kwenye kipimo au tunapopewa mitihani, kazi yake kubwa ni kuleta saburi, na saburi hii inaleta ukamilifu, inaleta utimilifu, na kunakuwa hakuna upungufu kwenye neno lolote. Lakini pia Petro anasema mlango ule wa kwanza mstari, Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 12, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Petro anataka kusema kwamba majaribu, vipimo, kupita mahali ambapo tunaweza tukawekwa kwenye mitihani ni jambo la kawaida. Tusione kwamba ni jambo la ajabu, ni kawaida kabisa katika maisha ya Ukristo, kwamba kupimwa imani ni sehemu ya maisha yetu kama wanafunzi wa Kristo. Kama ilivyo kwa mwanafunzi wa kawaida anayesoma shule za kawaida, ili aweze kufika kiwango kingine ni lazima apewe mtihani, apewe kipimo, apewe jaribu fulani, jaribio fulani, ili akishinda basi aende upande ule mwingine apate ule ubobezi anaotakiwa. Na unapotaka kubobea kitu kikubwa zaidi, ina maana kipimo chako kinazidi kuongezeka. Uzito wa jaribu, uzito wa kipimo unategemea pale mahali unapotakiwa ufikie. Na ndio maana tumesoma katika ile Waibrania 11 mstari wa 17 na 18, tunasoma kwa habari ya Ibrahim. Na ili tuweze kuelewa vizuri, ni vizuri ukarudi ukasoma Mwanzo mlango ule wa 22, kwamba huyu Ibrahim ambaye tunasema ni baba wa imani, huyu Ibrahim ambaye anasema ndiyo baba wa taifa la Israeli na ndiyo baba wa kiimani, na sisi tunarithi baraka za Ibrahim, ni kwa sababu alipimwa akashinda. Aliwekwa kwenye jaribu fulani, aliwekwa kwenye kipimo, mtihani fulani, ule mtihani akaushinda, akavuka. Na ukisoma ule mlango wa 22 tunaona kwamba Mungu anamwagiza Ibrahim kumtoa mwanawe wa pekee Isaka.
Na Mungu anamtaja kwa jina kwamba umtoe Isaka ambaye ni mwana wa pekee tena unayempenda, halafu uondoke utembee siku tatu, ufike mahali ambapo umteketeze sadaka kama sadaka, ateketezwe. Kwa hiyo huyu Isaka ambaye alikuwa ameahidiwa kwamba atakuwa sababu ya kuwa baraka na vizazi vingi vya Ibrahimu, Mungu anamwambia sasa amtoe. Hii halikuwa jaribu jepesi. Huu haukuwa mtihani mdogo, ulikuwa ni mtihani mzito. Lakini imani ya Ibrahimu inapimwa. Na kwa nini inapimwa? Inapimwa ili kuthibitisha kwamba je, bado anamwamini Mungu? Na kipimo hiki pia kinamfundisha Ibrahimu kwamba yeye imani yake siku zote, tegemeo lake siku zote litakuwa kwa Mungu. Na anapovuka kwenye jaribu hili, imani ya Ibrahimu inajengwa zaidi, inakuwa thabiti zaidi kuliko imani aliyokuwa nayo kabla hata ya kumtoa mwanawe Isaka. Na kama nilivyosema, hakikuwa kipimo chepesi. Yamkini ndugu yangu mpendwa wangu unayesikiliza, ni kwamba unawezekana unapita mahali fulani pagumu sana. Imani yako inapimwa, imani yako inapita kwenye moto, imani yako inapita, imewekewa mzigo mzito. Jitie moyo. Kusudi kubwa la imani yako kupimwa ni kwamba imani yako iweze kuwa thabiti. Ni kwamba uko darasani unafundishwa, na darasa hilo analokupa ni Mungu mwenyewe, na Mungu anakuvusha hatua hata hatua ili aweze kukuamini katika kazi anayotaka kukupa, katika utumishi anaotaka ushiriki, ili umjue zaidi, ili umpende zaidi, ili umtumikie zaidi. Na ndiyo maana unapita katika pito hilo ambalo inawezekana unaliona kwamba ni gumu sana na haliwezekani. Na utakapovuka katika mtihani huo, utakapoushinda mtihani huo, ni kwamba imani yako itakuwa imejengwa, imani yako itakuwa imethibitika, imani yako itakuwa imara, kwa sababu ni imani ambayo imepimwa na imepita katika vipimo vya kimungu. Zaburi 26 mstari wa pili unasema hivi, mwimba Zaburi anaomba, anasema: Ee Bwana, unijaribu na kunipima, unisafishe mtima wangu na moyo wangu. Kwa hiyo mwimba Zaburi anaomba apimwe, anaomba kwamba ajaribiwe, anaomba kwamba asafishwe, na akajua kwamba katika kusafishwa huku hakuwezi kuwa bure bure, haiwezi kuwa kazi rahisi, ni lazima apite katika kipimo fulani cha moto ili afikie ngazi nyingine. Imani inaimarishwa kwa kupitia mitihani. Imani inasimamishwa kwa kupitia kwenye vipimo vya kimungu vyenyewe. Wanafunzi wasiotaka mtihani mara nyingi tunakuwa hatuna hakika nao. Wanafunzi wanaokimbia na kukwepa mitihani na kukwepa majaribio na kukwepa kupimwa, mara nyingi hatuwezi kuamini sana. Vivyo hivyo kwenye imani. Imani ili tuweze, Mungu aweze kuwa na imani na wewe, ili kwamba uweze kuthibitika kwamba unaweza ukafikia mahali fulani, unaweza ukaaminika, unaweza ukazipata siri za Mungu na kutembea pamoja na Mungu, ni lazima utapimwa. Na Ibrahimu alipimwa katika kile ambacho alikitegemea kuliko vitu vyote, mtoto wake wa pekee, mtoto wake anayempenda. Na haikuwa kitu rahisi sana, na akamwambia ili uweze kupimwa sawasawa, ondoka hapo ulipo, mchukue mtoto uende mpaka kule kwenye mlima wa Moria, hapo nitakwambia kitu cha kufanya, utamteketeza mtoto wako. Na ndio maana pale kwenye Zaburi 66 mstari wa 10 na kwenda mpaka mstari wa 12 anasema kwamba kwa maana umetupima, e Mungu, umetujaribu inavyojaribiwa fedha, ulituingiza ndani ya wavu na kuweka viunoni mwetu mzigo uliotulemea. Uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu, tulipita motoni na majini, ukatutoa na kutuleta kunako wingi. Haleluya! Ili uweze kufika kunako wingi, ili uweze kufika mahali ambapo hakuna utelezi, ili imani yako ithibitike na Mungu akuamini kwa mambo anayotaka kuyafanya, mambo makubwa, mambo magumu yasiyoweza kuelezeka, inabidi upite. Na hawa wana wa Israeli wanaimba wimbo huu kwamba kweli tumepita, kweli tumepimwa, kweli tumejaribiwa kama fedha. Akasema tena kuna wakati ambapo uliwaleta watu wakatupanda juu ya vichwa vyetu, lakini mwishoni matokeo yake ni kwamba umetuleta kunako wingi. Haleluya! Mpendwa wa Mungu, unapita. Hebu vumilia, hebu simama na neno la Mungu, hebu simama kumwamini Mungu, hebu simama kumtegemea Mungu.
Utavuka, utafika mahali ambapo kutakuwa na wingi, kutakuwa na uzuri, kutakuwa na baraka, kutakuwa na kumjua Mungu zaidi kuliko ulivyotoka. Kumbuka kwamba jaribu linalokupata haliwezi kuwa zaidi ya kipimo unachostahili. Kama ilivyo wewe mama, huwezi kumpa mtihani mkubwa mtoto wako anayenyonya. Kama wewe baba, huwezi kumpa mtihani mkubwa mtoto wako ambaye ana miaka 6. Kama vile ulivyo mwalimu, huwezi kumpa mtihani wa chuo kikuu mwanafunzi ambaye yuko form 4 au darasa la 7. Vivyo hivyo Mungu hawezi kuruhusu ukapata jaribu kubwa kuliko imani yako. Na ndio maana Paulo anaandika katika ile Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 10 mstari wa 13 anasema hivi: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lile lililo la kawaida ya wanadamu. Mpendwa, unapita kwenye jaribu hilo. Jaribu sio la kutisha. Hilo jaribu ni kwamba Mungu amekuamini, ameona kwamba ni jaribu la kawaida kwa wewe mwanadamu, mtu wake. Anaendelea anasema hivi, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Haleluya! Mungu anakuruhusu upite kwenye jaribu hilo. Mungu amekwisha kuweka mlango wa kutokea. Mungu ameona kwamba unaweza. Mungu amekuamini, kama alivyomwona kwamba Ibrahim, ye atakuwa tayari kumtoa mtoto wake wa pekee ambaye yeye mwenyewe alimpa. Biblia inasema aliamka asubuhi akabeba mtoto akaondoka na Isaka kwenda kutekeleza, kwenda kutii maagizo ya Mungu. Kadhalika na wewe nawe, hapo unapopita unapoona moto ni mkali, hapo unapopita unaona kama mlango umefungwa, hapo unapopita unaona kama vile mbingu hazisikii. Mungu amekuamini. Ni jaribu la kawaida kwako wewe, ni kipimo ambacho Mungu anajua kwamba utavuka. Inua macho yako, mwangalie Mungu, simamia imani yako, mshike Bwana, na Bwana anakwenda kukuvusha, na utukufu wa Mungu utakuwa ni mkubwa zaidi kwenye maisha yako na kwenye maisha ya ufalme wa Mungu kuliko vile ulivyotoka. Ibrahimu alifanya hivyo, Ayubu alifanya hivyo, Yusufu alipita katika majaribu na akavuka. Akina Danieli walijaribiwa kiasi kwamba walitakiwa wauawe, lakini Mungu akawatoa. Akina Paulo na Sila walipigwa wakaaibishwa, lakini walipomwangalia Bwana, Bwana aliwatoa. Atafanya na kwako pia, atafanya kwako mama, atafanya kwako baba, atafanya kwako kijana, atafanya kwako binti. Ni jaribu liko kazini, ni jaribu liko kwenye huduma, ni jaribu liko kwenye familia, ni jaribu liko mahali popote pale. Bwana atakuvusha. Unapimwa ili uweze kuwa mtu bora zaidi kiimani. Jiandae imani yako kupimwa, mpendwa. Usije ukafikiria kwamba tutapita hivi hivi. Imani zetu zitapimwa. Hivyo tambua kwamba imani yako sharti ipimwe ili kwenda kwenye kiwango kingine cha mahusiano na Mungu. Inawezekana umemwomba Mungu mambo makubwa, una maono makubwa, una ndoto kubwa. Ili uweze kufikia kwenye ndoto zile, ni lazima Mungu akutengeneze, aondoe zile impurities zote, aondoe mambo ambayo yanakuzuia usifike kule. Na kwako litakuwa kama ni jaribu, kwako yatakuwa kama ni maumivu, kwako yatakuwa ni mateso, lakini ni njia ya kukufikisha kule ambako Bwana anataka kufika. Na jambo lingine ambalo unatakiwa kufanya ni kwamba muamini Mungu kwamba unayaweza yote, kwa sababu yuko yeye anayekutia nguvu. Na ndio maana Paulo aliwaandikia Wafilipi kwamba mimi ninayaweza yote, pamoja na kwamba alikuwa na shida kidogo, pamoja alikuwa kwamba ana tatizo kidogo, lakini alijua kwamba mambo mengine yote anayaweza kwa sababu si yeye mwenyewe, yupo anayemtia nguvu. Pendwa, yuko Mungu anayekutia nguvu, yuko Roho Mtakatifu yuko ndani yako, lipo neno la Mungu ambalo linakuongoza. Jipe moyo, utavuka, utashinda. Ni kwamba amini hata katika hapo unapopitia ambapo mimi sipajui, hapo pagumu panapoonekana hapawezekani, hapo panapoonekana kwamba hakuna njia, yuko Mungu yeye anayeweza mambo yote. Amini, utavuka. Lakini pia nataka kukutia moyo kwamba tembea na Mungu. Neno la Mungu liwe ndani yako na wewe uwe ndani ya Mungu. Mtegemee yeye peke yake kama chanzo cha nguvu zako kuvuka katika kipimo ulicho nacho, katika jaribu ulilo nalo, katika mtihani uliopewa, kwamba utavuka salama, utavuka kwa kishindo, utavuka kwa kulitukuza jina la Mungu, jina la Bwana. Kila siku Ishi katika furaha ya Bwana. Neno la Mungu linasema furaha ya Bwana ndiye nguvu zetu. Kwa nini tunataka furaha ya Bwana iwe nguvu zetu? Ni kwamba tunapoyafanya mapenzi ya Mungu, tunapofanya kwa kusudi la Mungu, tunapotembea katika neno, tunapotembea katika ahadi, tunamfurahisha Mungu. Na Mungu anapofurahi, hiyo ndiyo nguvu yetu. Tunasonga mbele, tunakwenda mbele. Jifunze kumtegemea na kumwamini Mungu bila mashaka wala manunguniko wala malalamiko. Na ndio maana Waibrania 10:23 anasema kwamba na mlishike sana ungano la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Baada ya kupimwa, Mungu huthibitisha imani na kuikubali imani yako, na Mungu atakupa kile unachokihitaji sawasawa na mapenzi yake. Mungu atakuongoza, Mungu atakuguide, Mungu atakueleza la kufanya. Kwa Roho Mtakatifu Mungu atathibitisha uhakika wa imani aliyonayo kwako, maana Mungu atakuamini na kukupa ile huduma ambayo Bwana anataka uifanye. Na matokeo ya imani iliyopimwa ni imani inayoshinda, imani inayoleta baraka nyingi zaidi kuliko mategemeo ya mwanadamu. Imani iliyopimwa ni kwamba Mungu atakumbukwa, Mungu atatukuzwa, Mungu atainuliwa, kama tunavyomtukuza Mungu kupitia watumishi wa Mungu akina Ibrahim, akina Yusufu, akina Danieli. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya akina Ayubu kwa sababu walipita katika vipimo walivyovipitia katika maisha yao ya utumishi. Imani inakuwa imeiva, imani inakuwa sana, na wewe binafsi unakuwa unamjua Mungu zaidi kuliko vile ulivyokuwa unamjua huko nyuma. Na ndio maana Ayubu anasema katika ile mlango wa 23:10, Ayubu anakukira anasema kwamba lakini yeye aijua njia niendeayo, akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Nani asiyependa kuwa kama dhahabu? Lakini ili uweze kuwa kama dhahabu ni lazima upite katika kupimwa, upite katika mtihani, lakini utatengenezwa, utang'aa kama dhahabu. Na ipo thawabu kwa watu ambao wanapimwa na kushinda. Yakobo 1:12 anasema heri mtu yule anayestahimili majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Ipo taji mbele zako mtumishi wa Mungu. Akina Stefano, Yesu alisimama akawapa taji kwa sababu waliishindania imani. Imani ilipopimwa kwa habari ya ukiri wao kwa kumpenda Yesu, walikufa katika namna ya mwili, lakini roho zao zilihuishwa na kuishi na Yesu milele. Ninapohitimisha somo langu la asubuhi ya leo, nataka kukuuliza mpendwa wangu, je, unapitia katika jaribu lipi? Imani yako inapitia katika kipimo gani? Katika mtihani upi? Katika kipimo cha kiwango gani? Imani itasimama au itaanguka? Simama mpendwa. Yesu, Roho Mtakatifu, Mungu na neno la Mungu lipo kwa sababu ya kukusimamisha wewe. Kupimwa kwa imani yako ni zawadi na ni kipawa kutoka kwa Mungu kinachokusaidia wewe kuvuka kutoka kiwango ulicho ili uweze kufika katika kiwango kingine. Yamkini muujiza wako upo utakapo tu maliza jaribu ulilo nalo, utakapopimwa katika kipimo hiki, utakaposhinda mtihani huo, utakaposimama katika neno hili ambalo leo linakuambia kwamba simama katika jaribu hilo, usiyumbeyumbe, usitikisike, maana mlango wa kutokea uko karibu sana, na utakuimarisha. Imani yako itaimarika, lakini zaidi sana mahusiano yako na Mungu yatakuwa ya karibu zaidi. Utumishi wako na Mungu utaongezeka katika jina la Yesu Kristo, na mpango wa Mungu utathibitika kwako na kwa ufalme wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakubariki. Asante Bwana kwa sababu wewe ndiwe mwanzilishi wa imani tulionayo, kukuamini wewe na kukutegemea wewe. Na tunapopita katika imani hii, imani hii ni lazima ikue, ama imani hii lazima ishinde, imani hii lazima isimame, imani hii lazima ikidhi matakwa yako ya kimungu. Asante Bwana Yesu kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Hutatupa majaribu yale ambayo Bwana yatazidi, Mungu wa mbingu na nchi, kiasi cha imani yetu. Katika imani hii Bwana utatupa mlango wa kukutokea. Ninamwombea mama huyu, ninamwombea baba huyu, ninamwombea kijana huyu anayepita katika jaribu, anayepita katika imani inayopimwa, imani ambayo iko kwenye mtihani. Ninaomba Roho Mtakatifu ukamthibitishe. Ninaomba Roho Mtakatifu ukamsaidie. Ninaomba Roho Mtakatifu ukamnong'oneze, ukamwongoze Bwana Yesu, ili aweze kuvuka salama, avumilie, asimame katika neno lako, asimame katika kweli yako. Baba, ninaomba imani yake Imani yake isianguke, imani yake isirudi nyuma, bali imani ithibitishwe kwa jaribu analopitia, kwa kipimo anachopitia, kwa moto unaowaka, ili viweze kuondoka vyote visivyofaa na ibaki dhahabu safi ambayo Bwana itakuwa na faida, itakuwa Mungu wa mbinguni na nchi ya baraka kwa ajili ya kazi ambayo Bwana umempa, kwa ajili ya huduma ambayo Bwana unayo, kwa ajili ya kwa muujiza ambao Bwana unataka kumpa, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba utembee na mwanamke huyu. Baba, naomba utembee na mwanaume huyu. Baba, mwangalie kijana huyu. Baba, mwangalie mjane huyu na binti huyu, ili wasimame katika imani, katika kipimo hiki Bwana unachowapa. Baba wa mbingu na nchi, wakapate kutoka kama dhahabu safi, wakapate kutoka kama watumishi ambao Mungu unawaamini kwa ajili ya ufalme mpana na mkubwa katika maisha yao Bwana. Baba, tunakubariki kwa ajili ya asubuhi ya leo na kulitukuza jina lako katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana mpendwa kwa kusikiliza. Naamini kwamba utashinda na zaidi ya kushinda katika yeye anayekupenda. Chini ya skrini yako utaona kuna maelekezo ya jinsi ya kutoa sadaka asubuhi ya leo. Mtolee Bwana kwa moyo wa hiari, kwa moyo wa kupenda, na Bwana atakubariki. Uwe na siku ya ushindi, siku ambayo Bwana anakwenda kuweka mlango wa kutoka katika imani yako inayopimwa. Amen.